Wanakutana kwenye ufunguzi Tanga, mbele kuna tournament. Dosa ajibu timu gani iliwini, nani aliwini. Hatuwezi tukampa mtu details kwa mechi moja. Yawezekana mechi hii kwake kwa fluke. Mtu anapewa sifa kwa sababu ya mwendelezo, na ndio maana mchezaji bora anakuja kuchaguliwa muda mwingi wa ligi baada ya ligi kufanyaje? Kwisha. Anamzungumzia kwamba Pacome alichagua MVP, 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 si ndio? Kwao katikati ya ligi au baada ya ligi kwisha? Maana yake baada ya ligi kwisha. Lakini yeye ameng'ang'ania tuzungumzie miezi 6. Dosa nataka nimkumbushe, mimi nataka kuzungumza hii miezi 6. Miezi 6 hii unapozungumzia Champion League, maana yake Pacome amecheza, Clatous Chota Chama amecheza. Lengo la wachezaji kucheza katika hizi timu kuhakikisha wanazisaidia timu zao zinafanya vizuri. Simba amemaliza Champion League kuingia robo finali la pointi 9. Yanga wamemaliza kwenye kundi lao la pointi 8. Nisikilizeni vizuri. Huyu mimi mdogo wangu nitakwenda naye. Huyu ana shida hapa atatulia. Yanga kwenye kundi lake ameruhusu magoli 3 kufungwa, Pacome akiwa ndani, Chama akiwa ndani na Simba ameruhusu magoli 2. Nani namba zinaongea? Mbona hapa mko kimya waandishi? Ndio maana wanakuwa viburi, hata wewe mjibie.
Nimsaidie. Mimi nidhani anapaswa pia kujibu yeye.
Kitonga kiko kwake.
Naye, eh?
Kitonga kiko kwake.
Si umeelewa vizuri?
Acha aendelee.
Simba amefunga magoli mengi kwenye miezi 6 hiyo Champion League. Maana yake Chama akiwemo. Yanga wamefunga magoli machache kwenye Champion League, Pacome akiwemo. Lakini details za mwisho zinaonyesha klabu namba 1 katika 8 hizi zilizoingia robo finali kwenye goal difference, Yanga akiwemo, Simba ndo namba 1 anaongoza. Nani miezi 6 Champion League katika wawili wamefanya vizuri timu zao?
Sasa ameshindwa kukuelewa swali lako. Huyu anazungumza in general club. Sisi tunazungumza individual, mchezaji by mchezaji. Ukija kwenye mafanikio ya miezi 6 mpaka sasa, Pacome ndo top scorer ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuondoka Sakara Kamusoko. Na Pacome ana assist nyingi kuliko Chama ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko nakutajia ligi ya wanaume. Ukija kwenye hii ligi ya wasaidizi au hii ligi mama, Pacome na Chama, Pacome yuko juu kuliko Chama.
Yaani una maana gani kusema ligi ya wasaidizi? Shirikisho au klabu bingwa?
Ligi ya NBC.
Ndio ya wasaidizi.
Ligi ambayo inamsaidia mtu kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Sijui umeelewa hapo?
Hapo umeiweka sawa.
Nimeiweka sawa. Pengine ulitaka kwenda kutoa tafsiri nyingine.
Hapana.
Kichwa chako kina uelewa tofauti na huyu. Ligi ya NBC mpaka sasa ukimchukua Pacome na Chama, Pacome anaongoza kwa namba. Ukimchukua Pacome na Chama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Pacome yuko juu. Ukiangalia performance individual hawa wachezaji, Pacome yuko juu zaidi ya Chama. Mimi sijui, ndio maana nikasema sijajua mchezaji bora anapimwa kwa vigezo gani.
Ambayo inapatikana kwa Simba. Sasa wenzetu inawezekana katika Azam huko ama nani, kila wakati wanataka waonekane kwenye vyombo vya habari, wasifike, waandikwe vizuri. Ndio hii shida inapatikana, kuonekana Simba mbovu, Simba haifai, Simba mbona haina washambuliaji. Mpaka sasa Simba ndio klabu ambayo inaongoza kwa goal difference katika timu zote zile 8 zilizoingia kwenye hatua hii, ndio inaongoza kwenye goal difference. Hakuna timu nyingine pale, hakuna Agosto wala hakuna Ali wala hakuna magoli mengi mchezo wa mwisho. Sijui umenielewa? Huyu bwana ananiambia ndio timu iliyopata goli nyingi katika mechi ya mwisho. Sasa mimi hilo silitaki, sifa hizo ndio zinakuwaga zile zile za uzembe uzembe zile. Walitoka watu hapa wakasema huyu Ali tunakwenda kumtandika kule kule kwake. Huyo kijana wangu anayesinzia Ngusa hapa. Na rekodi nimempa sasa hivi. Tunakwenda mfunga kule kule kwake. Sisi tunataka uongozi wa kundi bwana. Kwenda kule kachukua kidude Wahidi anarudi hapa. Wanakwambia lengo letu alikuwa hilo, lengo letu sisi tushafuzu basi. Yaani hao wana maneno ya kubadilika katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Hakuna hata timu moja miaka yote katika kusikiliza kwangu mpira inayoingia kwenye hatua ya robo finali kwa pointi 8. Hakuna. Hakuna. Ndio kwa mara ya kwanza inapatikana. Yaani pointi chache katika klabu bingwa Afrika watu wanaingia na pointi 9. Ndio chache hizo.
Kwa hiyo tutumie lugha gani sasa? Young Africans ni wadhaifu, vibonde au namna gani?
Sisemi hivyo kwa sababu wameziokota okota pointi zao.
Wamejitahidi kwa sababu kuna mwaka hapa walikuna nazi hata pointi hawakuwa nayo. Sijui walikuwa na moja, sijui kitu kama hicho. Sasa siwezi kusema kwamba wameokota okota, ila nasema kwa mashindano haya kuingia hatua ya klabu bingwa, hatua ya robo finali, kuingia na pointi 8 ni miujiza. Ndio kwa mara ya kwanza naiona. Na rekodi hii waiweke hii. Baadaye wasije tukiwaambia wanasema ah, nyinyi mnatuonea gere. Amani ipo, furaha ipo, ila tuna majonzi tu ya Alhaj marhum Ali Hassan Mwinyi. Haya majonzi makubwa baada ya kuondokewa na kipenzi chetu. Mwenyewe alikuwa akijiita yeye Nzasa. Yaani kuna kisima fulani kule kijijini tunacho waga kinatoa maji kwa pembeni hivi kwenye mti, unaweza likawepo jiti pale, alafu mti mkubwa, alafu yanatoka maji yanakotoka hayajulikani. Kwa hiyo yeye akajiita kwamba yeye, na sio akajiita, ndivyo ilivyo, kwamba hii hapa ni Mbobwe mimi, panapokuwa na matatizo na shida mimi natatua. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa safari yake aliyokuwapo huko. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua wapi mahala pa kumweka. Sisi ni kumwombea dua tu kwa yale yote aliyoyafanya.
Mnyama kwenye show zake, tuanze na mechi ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Mnyama Simba Sport Club kuingia robo finali sio story tena, lakini kwa kipigo.
Amani ipo, furaha ipo, ila tuna majonzi tu ya Alhaj marhum Ali Hassan Mwinyi. Haya majonzi makubwa baada ya kuondokewa na kipenzi chetu. Mwenyewe alikuwa akijiita yeye Nzasa. Yaani kuna kisima fulani kule kijijini tunacho waga kinatoa maji kwa pembeni hivi kwenye mti, unaweza likawepo jiti pale, alafu mti mkubwa, alafu yanatoka maji yanakotoka hayajulikani. Kwa hiyo yeye akajiita kwamba yeye, na sio akajiita, ndivyo ilivyo, kwamba hii hapa ni Mbobwe mimi, panapokuwa na matatizo na shida mimi natatua. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa safari yake aliyokuwapo huko. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua wapi mahala pa kumweka. Sisi ni kumwombea dua tu kwa yale yote aliyoyafanya.
Mnyama kwenye show zake, tuanze na mechi ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Mnyama Simba Sport Club kuingia robo finali sio story tena, lakini kwa kipigo.
Difference katika timu zote zile 8 zilizoingia kwenye hatua hii ndio inaongoza kwenye goal difference. Hakuna timu nyingine pale, hakuna Agosto wala hakuna Ali wala hakuna magoli mengi mchezo wa mwisho. Sijui umenielewa? Huyu bwana ananiambia ndio timu iliyopata goli nyingi katika mechi ya mwisho. Sasa mimi hilo silitaki, sifa hizo ndio zinakuwaga zile zile za uzembe uzembe zile.